Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri. Tumeona watu wapya wameingia kwenye baraza la mawaziri, lakini pia tumeona watu ambao wamebadilishwa nafasi zao kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia kuna wale ambao wameachwa kwenye baraza hilo la mawaziri, akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Lugola alikuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ni mbunge wa Singida mjini. Aidha, kutokana na umuhimu wa sekta ya kilimo, ili kuongeza nguvu katika usimamizi wa sekta hiyo, Mheshimiwa Rais ameamua kuongeza naibu waziri mwingine mmoja katika wizara hii. Hivyo amemteua Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Omari Mgumba ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Katika mabadiliko haya madogo pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha wizara mawaziri wawili wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa amehamishiwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Na Mheshimiwa Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe amehamishiwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Na kusogezea maoni ya watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram walichokiandika kuhusiana na hatua hiyo pamoja na uteuzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Maoni yao tu. Nape Moses Nnauye yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter alitweet akiandika, CDE karibu sana, tuliolelewa humu ni kama mwanzi. Upepo ukivuma mwanzi unalala, upepo ukiisha mwanzi unasimama ukiwa imara zaidi. Tuwatumikie waliotupa kura, akiambatanisha picha yake pamoja na ya Mwigulu Nchemba ambaye ameenguliwa. Ridhiwani Kikwete yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram aliandika, kaka salama, nimesikia juu ya uteuzi na kushauri rafiki yangu kutokata tamaa kumsaidia Mheshimiwa Rais na chama chetu. Yatasemwa mengi, lakini amini kuwa haya yote hutokea na zamu hii ni ya Comrade Kangi Lugola. Nitumie nafasi hii pia kuwatakia wote walioteuliwa kazi njema sana. Ushirikiano toka kwangu ni asilimia kubwa. Tunakupenda bado na Mungu akutangulie, aliandika Ridhiwani Kikwete kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ndugu yangu Mwigulu Nchemba 1, karibu backbench, ufanye kazi ya wananchi. Tunajua msimamo wako kuhusu barua ya KKKT imekuponza. Ulikuwa msimamo madhubuti na ulisimamia haki, aliandika Zitto Kabwe na kujibiwa na katibu mwenezi wa chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole ambaye alitweet akiandika, mzee wa kurukia treni kwa mbele ushaanza. Mbona unapenda ubashiri na vitendo vya kilozi? Rais hutenda impendezavyo kwa dhamana aliyopewa kikatiba. Sisi tuliodumu kwenye serikali na chama tunajua na kuheshimu. Usijitafutize huruma kwa mtu, acha kupotosha, hiyo siyo siasa safi. Halafu akamalizia kwa kuandika sad. Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram at Jamvi la Habari. Usisahau kucomment chini ni yapi maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Jamvi TV. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo.